Watu wengi wanadhani kwamba mafanikio ya kidigitali lazima yaje kupitia platforms za nje, lakini sisi SHILAWADU tumeamua kuonyesha ukweli tofauti.
Yes.
Tanzania inaweza kujenga jukwaa lake kwa lugha yake na kwa nguvu zake. Ndio maana tumechagua kulaunch SHILAWADU kupitia Poaflix na PoaTube. Hii app tumeiona kuwa ni chachu ya mapinduzi, ni platform ya Kitanzania iliyoundwa kwa ajili ya Watanzania na inaweka nguvu za kiuchumi mikononi mwa content creators wa Kitanzania.
Yeah. Yes.
Kwa sisi SHILAWADU, huu ni uamuzi wa kimkakati na wa kizalendo.
Yes.
Tungeweza kuchagua njia rahisi kurudi na kama vile na YouTube au kutegemea majukwaa ya kigeni, lakini tumedhamiria kuunga mkono app ya nyumbani na kuonyesha kwamba kama taifa tunaweza kujitegemea. SHILAWADU 2.0 ni zaidi ya kipindi cha burudani, ni ishara, ni mfano wa kwanza kwa jinsi wabunifu wa Tanzania wanaweza kufanikisha kazi zao kupitia jukwaa hili lililo lao wenyewe. Kwa kila Mtanzania, huu ni mwaliko, tuunge mkono vya nyumbani, tukitazama kupitia Poaflix, tukishiriki kupitia PoaTube. Kila dakika inabaki nyumbani na kila shilingi inajenga uchumi wa content creators wa Tanzania. Huu ndio urithi tunauanzisha leo, tunatengeneza future na future hii inaanzia Tanzania. SHILAWADU 2.0 kupitia PoaTube ni hatua kubwa ambayo tunabadilisha mfumo mzima wa media ya Afrika Mashariki kutoka kuomba nafasi kwenye majukwaa ya wengine hadi kumiliki uchumi wetu wa kidigitali kupitia Poaflix.
Yes.
Tunaitwa Shirika la Wambea Duniani SHILAWADU. Mimi hapa ni Soudy Brown, Kamanda Kwisa Mzee Mkavu, umeona.
Yes.
Na kuanzia leo tunawakaribisha Watanzania kutazama kipindi cha Shirika la Wambea Duniani ambapo tutataja tarehe rasmi ya kipindi kuanza. Wamekwisha
Wamekwisha.
miba tu.
Yeah, man. Brown.
Yeah.
Soudy kamaliza yote. Na ndio maana anaitwa rais wa Wambea. Mzee kumbe ulijipanga kwa leo. Speech fulani hivi. Ah, tayari.
Lakini wewe ulisema kwamba sasa utakuja kwenye content sasa SHILAWADU this time itakuwaje?
Yes.
Watu wana maswali mengi lazima wanajiuliza wanapoangalia kwenye simu zao huko nyumbani.
Yeah. Yeah, kabisa. Wakati tunaendelea kudownload application ya au app ya Poaflix kwenye simu zetu, maswali of course najua yatakuwa ni mengi sana kuhusiana na jinsi gani tutakuja tofauti na ambavyo tulivyoanza mwanzoni miaka kadhaa nyuma, ambapo tulikuwa tunaurasimisha umbea kwenye kiwanda cha burudani Tanzania.
Yes. Yes.
Kikubwa tu tunachoweza kusema ni kwamba kwa sababu sisi ni waasisi wa huu unaoitwa umbea, sisi ndo waanzilishi, basi wasiwe na wasiwasi na sisi kwenye kile ambacho watakuwa wanakutana nacho kwenye app ya Poaflix. Tumejipanga kwa ukubwa sana. Content ambazo tutakuwa nazo zitakuwa ni za kiutofauti. Kama wanahisi watu labda kama mnahisi tuliwafurahisha miaka kadhaa nyuma, basi nadhani ile ilikuwa ni kama theluthi ya kile ambacho tumekiandaa safari hii hapa.
Sure.
Nadhani ilifika tu muda kwamba ilikuwa imeshaandikwa kwamba okay, tuchukue break ili twende tuka revamp show, I mean ili twende tuka relax akili zetu, alafu tukirudi tu revamp show yetu kwa ukubwa zaidi. Nadhani SHILAWADU tulikuwa tumekaa nayo, tumeifanya, tumefanya, tumefanya, tukafika peak. Nadhani ndio tunarudi kwenye ule msemo ambao wanasema Waswahili, ngoma pia nayo ikiwika sana mwisho wa siku inapasuka. Unaona? Yani salamu tu za marehemu hayati Magufuli. Baada ya pale miezi kadhaa tu ili mkataba akaja akapita, basi tukajikuta tu kwamba ili jambo kama na sisi wenyewe tumelichoka. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, tumeweza kurudi wote kwenye mstari. Hivyo swali lako sio nimelijibu. Naona mpaka umetolea mfano wa kina Sima Imatha. Hapa tuko mimi na Soudy.
Soudy, upande wako namna gani hamjawasiliana? Kwanza tuanzie hapo, maana amesema mlikutana pamoja mkataka kuanza kurudisha ile chemistry, labda pengine namna gani hamjawasiliana, na haya ambayo pia ameyazungumza kamanda yana ukweli kiasi gani? Maana kamanda ni mjanja mjanja sana, mimi sina uhakika na majibu yake.
Tulikuwa tuna muda mrefu hatujawasiliana, miaka Lakini tulikuwa tunakutana pia mara nyingi Clouds pale tunakutana viwanjani huko.
Yeah, Clouds tunakutana. Ndio.
Anapenda sana kugambo. No, natania. So tumekutana, lakini ile kukaa kuzungumza kwa kina na nini ilikuwa ni kwa muda mrefu, miaka mitatu minne, si ndio?
Yeah. Hata zaidi.
Yeah, hata zaidi.
3, 4, 5.
Yeah, na kuhusiana na kutofautiana watu wengi, yani ni nature, yani watu kutofautiana, kupatana, kuelewana, kukubaliana, kutofautiana tena, kwa sababu sisi ni binadamu. Wanasema hata vikombe kwenye kabati vinagombana, vinagongana, pamoja na kwamba unaweza kawa umeviweka tu hapo hakuna mtu anayevigusa, lakini unaweza ukasikia kaka kinavunjika huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutofautiana ni vitu ambavyo vya kawaida na hatuwezi kukataa tukasema kwamba hatukutofautiana. Na pia vile vile kilichochangia mpaka kwenda off zaidi ni kwamba kama alivyosema Kwisa hapa, ilifika time miili yetu ilihitaji kupumzika kidogo, si ndio, to refresh, and now we are back with energy, with a lot of experience kuweka hapo. Na umbea wa sasa hivi mimi nitasimama zaidi kwenye upatanishi, ndugu yangu hapa kwenye vita.
Kama kawaida.
Kwa hiyo muona hapo kuna utofauti, mmoja mpatanishi, mmoja vita.
Sasa vita si ndio wenyewe? Vita ndo zenyewe.
Vita ndo zenyewe.
Sawa.
Sawa.